Yeah. Wacha nionyeshe Abu Nakhla, Qatar. Hivi ndio Abu Nakhla inakaa. Ukisikia Abu Nakhla Qatar, hivi ndio kunakaa huku. Unaweza sema ni remote ushago ya Qatar. Ngoja niwapeleke huku muone huku mwanzo, alafu niwarudishe. Naonyesha kote huku. Huku sasa sisi ndio tunaishi huku. Huku ndio nyumbani. Tunatolewa, tunaenda kazi, kurudi nyumbani ni huku. Huku ni kama ushago ya Qatar. Hizo ma accommodation hizo. Hizo ni ma accommodation zinakaa hivyo. Joto inaumiza huku. Hapo hiyo kelele ni construction inaendelea. Kuna ji excavator hapo linatandaza mchanga. Unasikia hiyo kelele yote. Huku joto liko juu sana. Unaona venye nina sweat. Na sweat kinoma. Weather in Qatar. Lakini sasa hii joto linaenda likipungua. Sio kama ilivyokuwa wakati wa June, July ilikuwa joto liko juu, lakini sasa hii limepungua sana kwa kiasi kikubwa. So hiyo ndo Abu Nakhla Qatar. Leo tuweke kando mambo ya habari. Leo nataka nionyeshe kwenye naishi nikitoka job huku ndio ninaishi. Leo kuna kelele sana. Hizo zote unazoona ni ma accommodation. Wahindi huku wamejaa sana. Wahindi ndio nyumbani. Si mnajua population ya Wahindi ni 1.4 billion. 1.4 billion hiyo ni sawasawa na population ya the whole of Africa. Afrika yote India ndo imeaccommodate. So hii ndo Abu Nakhla jamaa. Sasa hii ni kota za wafanyikazi huku. Huku hautaona mwanamke huku. Huku ni waume watupu. Hata maduka za huku haziweki nguo za wanawake. Maduka huku hayaweki nguo za wanawake. Huku ni waume watupu huku bana. Huku ni kwa malaborers. Ushaona? Huku ni malaborers mzee. Nationality zote ziko huku. Huku wa Kenya, wa Uganda, wa Sudani, Wahindi, wa Bangale, Bangladesh, Wa Nepal, wa Filipino. Ushaona huku nationality yote inapatikana huku kabisa. Kwa hivyo hiyo ndio Abu Nakhla hii. Acha nikuzungushe kidogo, peleke hapa. Tumetokezea kwa highway ni Kafida Road kidogo tu. Highway yenyewe ndio hiyo huko. Huku ni laborers, kwa hivyo unapata ni waume watupu huko. Wasichana tunawaonea huko makazini, huko kazini ndio utaona wasichana, lakini huku tunaona hapo nyuma yangu magari yashafunga kazi, sasa ametulia. Sasa inakuwa hivyo. This is Abu Nakhla, Qatar. Huku tunaishi kijeshi huku. Kwa huyo dereva ananisalimia wa hiyo gari. Naona? So huku Abu Nakhla si, unajua Katari si nchi kubwa. Katari ni nchi ndogo sana. Sasa huku Abu Nakhla ni kando zaidi, yani ni kama ukiwa unaelekea Saudi Arabia, hata barabara za huku ziko na hiyo sign ya kuonyesha kama unataka kwenda Saudi Arabia. Huku ni kando sana. Huku hata Uber kuna ile application ya Uber huku haifanyi. Application haifanyi huku. Huku unapata zile taksi za kurarua zile. Naenda hapo unamwambia unataka kwenda kuna mahali hizo taksi zinapatikana. Naenda unamwambia unataka kupeleka wapi, anakupeleka. Lakini application ya Uber huku ni noma sana kuipata. So ni mahali ambako bado kuna develop. Kuna develop bado, sababu ukiangalia mijengo ndio hiyo bado inaendelea kujengwa. Highway iko huko mwisho. Hiyo ndio highway. So acha nikuonyeshe Abu Nakhla. Leo sikuingia kazi, so nikasema wacha nipige pige round kidogo niwaonyeshe maeneo kidogo. Maeneo haya ni maeneo ya Abu Nakhla. Hii ni Abu Nakhla hii. Tushatoka huku kwa barabara, nataka tuingie hapa kwa hizi manyumba manyumba.
Huku ni kusweti mchana, si rahisi kuona watu wanazunguka huku mchana sababu ya joto. Joto liko juu sana huku mpaka saa hii tu, lakini bado ukitoka nje una sweat. Unaona kama vile ninavyo sweat hivi. So hizo mabasi jamaa wanaenda zao kazini, hawa ni wa jamaa wa night shift ya hawa ni wa usiku hawa. Ekonomi yao hawa ni 24/7. Mchana kazi, usiku kazi, hakuna kulala hapa. Kazi 24/7. Huku watu wako busy sana. Katari ni sawasawa na ama huku Gulf ni sawasawa na Migingo Island. Hakuna idle huku, idleness huku huwezi kaa bila kufanya kazi. Yeyote ambaye yuko huku, yuko huku kikazi. Ukija huku unakuja kikazi. Kama hauko kazi, inamaanisha hakuna pesa, na kama hakuna pesa unarudi nyumbani, sababu huku hakuna mtu ambaye anaweza akaafodi kusimamia mtu mwingine. Huku ni every man for himself, God for all of us. Huku ni kijeshi zaidi. Unaona hizo ma accommodation nyingine ziko poa, zimejengwa mabloki vizuri, nyingine ni mabati. So hivyo ndo kunaenda. Ngoja niingie na hapa, niingie na hapa, nitokezee na hapo mbele niwaonyeshe. Hizo ni ma accommodation hizo. Bado hizo ni ma accommodation. Hizo zote ni accommodation. Mijengo ya maana, four stories. Poa, naona hii sasa ni Abu Nakhla. Siwezi maliza yote, lakini Nimekuonyesha tu ile taswira ya haya maeneo ya Abu Nakhla. Huku kuko very isolated, ni kando sana. Sasa hapa ukitoka nje ni kusweti kusweti kweli, si mchezo. Huku unamwaga maji kabisa. Weather huku si mchezo bana. Huku ikifika time kama hii ama season kama hii ya joto, watu wanatekana wanywe maji sana, sababu mwili unapoteza maji sababu ya dehydration. Kwa hivyo unatekana uhydrate sana, unywe maji ndio unakuwa sawa. Sawa. Leo nilikuwa nawapigia tour niwaonyeshe Abu Nakhla venye inakaa. This is Qatar, Abu Nakhla. Sawa sawa. Naona nyumba hizo. Hizi nyumba zilikuwa ziko white, lakini government ikapropose zipakwe rangi. So naona nyingine ziko red, nyingine ziko yellow, nyingine green, orange. Serikali ilitoa amri hizi nyumba zipakwe rangi, at least ziwe zina shine. Huku serikali ikisema kitu ni sheria, hakuna stori za jaba hapa, hakuna stori za jaba. Wakisema kitu fulani kifanyike, kinafanyika. Hakuna kutenga, hakuna kupanga huku, tuko na mpango. Kama leo nimeona katika updates kuwa yule jaji aliyemhukumu acting Inspector General Gilbert Masengeli, security wake wametolewa. Sasa unashangaa huyo mtu ambaye anafanya haki ama anafanya jambo la sawa, yeye ndio anadhulumiwa, lakini yule aliyekosea hashikwi kabisa. Sasa huyo Masengeli amekiuka amri ya koti mara 7 na hakuna kitu amefanywa, lakini jaji ametoa uamuzi kulingana na sheria, security wake wamekuwa withdrawn. Yaani hiyo ni advertisement kuonyesha kuwa tutakuonyesha. Sawa, lakini power is transient. Kulikuwa na kina Kinoti, tukawa na nani huyu Koome. Koome hata alijiuzulu mwenyewe kwa mambo ambayo alikuwa hawezi kuelezea. Hata huyu Masengeli itafika mahali atajipata yuko katikati na atakuwa hana budi ila kujiuzulu. So this is Abu Nakhla, nilikuwa nataka kuonyesha tu kidogo Hope mmeenjoy. Yeah. See you in my next video. Good.
You my friend. You my friend.
My friend.
My friend.
From where?
Huh.
Who from where?
Yeah,
Which country? Which India.
India, India, India.
Me Kenya.
India. Kenya, I'm India.
Yeah.
Brother.
Brother, okay. Huyo muhindi huyo huwa anapenda sana kutokezea hapa video. Sawa. See you in my next video.